Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Nafikiri mko poa kabisa. Ni Moses King hapa ndani ya Moz Public TV. Na leo nimeamua kupiga story na dada Maggie Bushiri. Ni msanii ambaye nafikiri wengi mnamjua, lakini pia ni mtu wa business zake, ana biashara zake, na napenda tuzungumzie kuhusiana na lifestyle yake pia. Lakini cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare kwa ajili ya kuwa unapata vitu vingi ambavyo tutakuwa tunawaletea hapa kutoka kwa wasanii wetu na watu wengine mbalimbali. Dada, habari yako?
I'm good.
Unapendeza.
Thank you. Thank you. I didn't even try. Jaribu hata thank you.
Sawa, mimi nataka nijue kwanza kuhusiana na ukimya wako kwenye game. Nini tatizo?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. I think niliamua tu kuingia kwenye line nyingine at that time. Yeah, kwa sababu watu ambao nakumbuka, I think it's almost 2 years now sijatoa ngoma mpya. My last song was I Found Johnny, and then after that nikaingia kwenye biashara ya fashion. Yeah, so hakuna tatizo or anything like that, no. Yeah, nilifanya biashara ya fashion, and then after that, I have to say another thing ambayo nilichukua muda kidogo, motherhood, lakini tayari nilikuwa nimeshaweka music kwanza kwenye pause ili nitoe kwanza biashara yangu. That was like my main reason. Yeah.
Sawa. Mpaka sasa nafikiri muda umeshapita mwingi sana. Kama ulivyosema miaka 2 ni muda mrefu sana. Kuna kipi labda ambacho unakipanga sasa kuhusiana na muziki?
Actually narudi muda sio mrefu. I am recording songs right now. Yeah, kuna nyimbo ambayo nimesha record na shoot music video soon na kazi zinakuja very soon. Yani huu mwaka hauwezi ukaisha kama mimi sijatoa ngoma mpya. Yeah.
Maggie Bushiri, we ni msanii ambaye uli prove watu wrong kuhusiana na kile ambacho unakifanya. Naamini career yetu ya muziki inahitaji sana watoto wa kike kwenye hizi kazi, lakini mpo wachache sana, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaangaliwa sana kama wasanii wa kike, wewe ni mmoja wapo. Lakini ulivyokuja ku drop down, watu wakaanza kujiuliza why Maggie ambaye ni kioo cha watu ambao wasanii wa kike ame drop down kwa nini?
I don't say ni ku drop down. I think ni labda naweza nikasema kubadilisha sometimes mazingira. Unaweza ukaona hata sasa hivi, for example, let's take Rihanna and stuff like that. Alikuwa msanii mzuri na bado ni msanii mzuri, lakini alienda kwenye njia ambayo aliona ndo njia ambayo ilikuwa inamuingizia yani a lot of money and stuff. And then mimi kwa huo muda nilikuja kuona biashara yangu ya Maxi Fashion ilikuwa inaniingizia hela nyingi sana kuliko mziki. Yo, forgive me, niseme nikisema niseme speaking English watakuwa wanasema, "Ah, huyu dada ongea Kiswahili."
No, yeah, tunaelewa.
Nikiongea Kiswahili inakuwa very hard. So yeah. And that's why I decided to focus with Maxi Fashion, because Maxi Fashion ilikuwa inaniongezea a lot of money and stuff. So at that time ndo njia ambao nilienda nikasema, okay, this one I'm getting a lot of money, why not focus on this, tuone kwenye itanipeleka and stuff. Yeah.
Mpaka sasa unaona maendeleo yakoje ya Maxi Fashion?
Right now, kwa muda Maxi Fashion ili stop. Another thing, sijui niseme ni bad luck au to watu, mtu ambaye nilikuwa namweka like my manager wa Maxi Fashion and things, tuliingia a little problem in the middle where vitu vikatokea, vitu kama hivyo, so ilibidi ni mtoe, and then kumtoa ilibidi ni tafute mtu mwingine, nikae kwanza chini to figure out watu ambao na kuangalia watu ambao nawaweka in charge ya biashara yangu. And so at that time ilinichukua muda because once somebody broke your trust ambao ulikuwa nayo kwao, it's ni vigumu sana kumpa mtu mwingine the job, yeah, the job, hey, work here and do this.
Kwa mtu mwingine kiurahisi
So ilibidi nikae chini kwanza nifikirie to rebrand my brand and trying to figure out the type of person that I'm going to put to be in charge. Yeah, ndo maana right now Maxi Fashion, I'm working on it, na hiyo muda sio mrefu Maxi Fashion is also coming back. Yeah.
tu. Tutegemee labda vyote virudi kwa pamoja, Maxi Fashion pamoja na muziki.
Yes, it's all coming back. Yes. Yep.
Okay.
I mean, I can do it. You guys know me. So nikisema nifanye kitu na nimeshawahi fanya vitu zaidi hata ya Maxi Fashion vingi tu, nikiweka tu my mindset, I'm gonna do this and I'm gonna do it. Yeah.
Sawa, kuna zile za kusema kwamba Maggie Bushiri kuolewa na Martin Classic ndio maana ame drop sana kimuziki. Kina ukweli gani?
No, that's not true because kama nimeongea before, I said that I started Maxi Fashion na nilikuwa nimesha poa kwenye mziki. Nilikuwa nimekanda, put music on like pause a little bit. And that was before sijaolewa hata. Sijui kama mnakumbuka, I went to Tanzania and then I did the whole Paula stuff, and at that time yani sijaolewa. Nilikuwa bado mimi na Martin Classic tunachumbiana and stuff like that.
Mpo tu kwenye relationship.
Lakini at that time nilikuwa na mwaka mmoja, almost mwaka mmoja na nusu sijatoa ngoma yoyote and stuff. So hiyo hauna, yeah, there's no truth in that. Hakuna ukweli kuhusu hilo, hapana, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Martin Classic kwako labda ni mtu wa aina gani? Tukiachana na kusema kwamba ni mume wako, sawa, tunajua hilo, lakini nataka nijue ile hali yake kwako ni mtu wa aina gani?
Naweza nikasema, I mean, his personality as outside of music, he's not a serious guy sometimes.
Usimsifie lakini kwa sababu ni mume wako.
No, simsifie. He's not, I'm just saying, he's not a serious, si ndio hivyo, he's not a serious guy.
Aha, nataka tujue ukweli.
Sometimes mimi naweza nikakuwa serious, namwambia kitu ambacho kiko serious, yeah, na bado anachukulia utani, utani, yeah, and stuff.
Anachukulia kama vile ni
And I think, naweza nikasema, I think, within English, unaweza ukasema that's one of my pet peeves for him. One of my pet peeves for him is that I don't like about him. I can be serious about something and he thinks it's a joke and stuff. So yeah. So huo ni utofauti kabisa than jinsi watu wanavyomchukulia. And another thing is that utofauti kwangu mimi, other people might look at him and see that, oh, that guy is very sijui hivi serious, anavimba, whatever, anajiona.
najiona sana.
Nah, not his personality kwangu mimi and stuff like that. Yani he's a very, very simple guy. Yeah, very, very simple guy.
Sawa, unaamini yale maneno ambayo yanasemwagwa kwamba Maggie Bushiri ndo alomtoa Martin Classic?
No, hapana. Because before, mimi nilikuwa nafanya mziki wangu kivyangu na yeye alikuwa anafanya mziki wake kivyake. And when we did Nibebe and stuff, a brother of mine, Mkali John, ndo aliniambia kuhusu Martin Classic. Mimi sikuwa simfahamu kwa sababu mimi at that time I wasn't doing music within the African community like that. Nilikuwa nafanya ngoma zangu, but I was not, yani bado sipo ndani, yeah.
Ulikuwa ubesi sana kwenye Afrika.
Walikuwa wananijua lakini bado sipo ndani my event hivyo vitu kama hivyo. So when he showed me Martin's music, alikuwa ameshaenda mbali tayari. I looked at his music, anashoot video nzuri, alikuwa ameshakuwa na mashabiki zake and stuff, and no, he was already up there, yuko kwenye level yake na mimi nilikuwa kwenye level yangu. And that's why when we came together it was a big impact, kwa sababu unakuta mtu anakuja na fan base tofauti, sio eti kama sisi wote, yeah, sio eti kama sisi wote tuna fan base moja, hapana.
Nguvu mbili zikakutana.
Alikuja na za kwake na mimi akanipatia za kwake na mimi nikampa za kwangu. Yeah, so it was exchange. So
Kwa yale maneno sio kweli.
no, sio kweli, yeah.
Okay. Sawa, mimi nataka nijue alivyokuwa approach Martin Classic kukuambia bana Maggie mimi nakupenda. Ulimsumbua kwa muda gani labda kumpatia jibu kumwambia nakupenda pia?
It took a long time because, I mean, y'all can call me American or anything. A person can't just come out to me and be like, "I like you" or "I love you," because I don't know you.
Okay.
So at that time, sikuwa simjui. So, and when he told me on the phone, another thing ambayo ilikuwa katikati ya mimi naye ni lugha. As you can see, you can hear from my Swahili, sio mtu ambaye eti kama Mswahili, yeah, anaanza kuongea hivi because of him na ile kwenda Tanzania and things, but sikuwa siongei Kiswahili kabisa.
Sio nzuri sana. Oh, yeah.
Na yeye pia at that time ndo bado anafika fika hapa, yani Kiingereza, so I didn't really understand him.
Alikuwa hajajua. Sawa.
So at that time I didn't know who he was.
Tunaelewa.
Sikuwa najua kama ni nani, na huwezi ukamkubalia mtu tu out of nowhere kwa sababu anakupenda. No.
Sawa, kipi kikatokea sasa? Ulikuja kumchunguza kwa kipi au kwa njia gani?
I think one thing that made me like Martin and stuff ni mtu ambaye wa kwanza ambaye niliingia naye kwenye mahusiano ama kwanza tulianza kama urafiki. My first time when I went out to Africa to shoot Mama Africa, yani ile mara ya kwanza nipo kule na Barnaba na wanani, at that time alikuwa rafiki yangu na alikuwa mtu ambaye alikuwa ananishauri vitu vingi sana about Dar es Salaam, kutana na huyu, okay, hapa najua hivi na hivi, and to see how he cared about kitu ambacho nakipenda mimi ni kitu ambacho kinavutia. Was my number one supporter. Na kama hajaingia kwenye mahusiano na mimi, yani alikuwa yani shabiki yangu namba moja. So he really supported me, na hicho ni kitu ambacho kupata ile support ndio ikaanza kunimake fikiria, ni vizuri because mziki ni kama, yeah, mziki ni kama like my number one love, na kupata mtu ambaye anakupush, na mpaka leo ni mtu ambaye bado ananipush like, "Do it, do it."
The feelings zikaanza enda kwake kwenye kile
Yani hicho we're done.
ndio kilisababisha.
It's a done deal. Yeah, it's a done deal. Yeah.
Sawa, mimi nataka nijue sasa kuhusiana na relationship yenu ilidumu kwa muda gani kabla mjaoana?
4 years.
Yeah, miaka 5, miaka 5 almost. Yeah, miaka 5, 5 years.
Muda mrefu sana.
Yeah, tulidate kwa muda mrefu. Yeah.
Mimi nataka nijue changamoto ambazo mmepitia, labda kuna zile kutendana kwenye mahusiano.
Yeah, of course, yeah.
Yes, nataka nijue kuna kipi ambacho kilikuwa kinatokea humo katikati, kwa labda kina disappoint nyote wawili, labda kusema anataachana na Martin au yeye anasema anataachana na wewe.
Yeah, of course mimi kwa njia yangu kwake it was ili kwa watu wa nje labda wanakuja kuniambia sijui jamani hivi na hivi, huyu jamaa anakudanganya, hakupendi, huyu jamaa hivi anakutumia. Nilikuwa nasikia hiyo sana and stuff. And kuna ule ubinadamu sometimes unasikiliza sana vinaingia.
Na kama vile kama unakubali yale
Yeah, unakuja kukubali. Kuna muda ambao unasema okay basi it's done. And then tena unaangalia, I'm like no, but this guy, matendo ya ule mtu ambaye anaifanya sio gisi ambao watu wanaongea nje and stuff. Yeah, then unakuta tena okay. Yeah, sorry, sorry, let's get back together. Hivyo. Yeah.
kwake, labda kuna kitu ambacho aliwahi kuambia labda unamkwazaga sana, ikasababisha labda yeye kutaka ku break up na wewe.
I don't think so. Let me think.
Hajawahi kukuambia.
Yeah, eti kuna kitu ambacho I think, I don't know. I mean, I talk too much sometimes.
Hicho kitu hakipendagi.
I don't know. I think maybe, I don't know. I think at the beginning naweza nikasema kitu ambacho kilikuwa kama ndio wanaita kigumu katikati ya mimi na yeye is because we're different. Yeye amekulia culture sana na mimi sikukulia mambo ya hiyo culture sana, so mwanzoni ilikuwa ngumu and stuff. Yeah, I remember, yeah, baada nikakuja kuzoea, okay, so yeye amekulia hivi na hivi, anapenda mwanamke wake hivi na hivi hivi na hivi, lakini hata mwanzoni ilikuwa hivi na mimi niko kivyangu hivi, yeye anasema hivi, nipo hivi.
Baadaye ndo ukazoea. Kwa hiyo mlikuwa mnapishana pishana kweli.
Yeah, so naweza nikasema labda hiyo ndio ilikuwa changamoto yake kwangu mimi, kuniweka kwenye hiyo line, okay, mimi nipo hivi hivi, waza hivyo. Yeah.
Sawa, mimi nataka nijue Martin Classic nafikiri yeye alikuwa ni msanii na wewe ni msanii pia. Lakini pia najua kuna zile DM za watu labda kuja kuku approach, lakini pia naye labda kuna zile za yeye kutoka toka nje kidogo, unajua mwanaume nini. Nataka nijue labda mliwahi kuonaga vitu kama hivyo, labda wewe kuna wanaume wanaku approach ikamchukiza.
Kwenye majomu. Of course vipo, of course vipo. Kwake, kwangu, yes vipo. But for me, I don't really pay attention hata mwanamke akimwonyesha love. Oh my gosh, I love and things like that, it's fine. That's what we want as an artist, kwa sababu wale ndio wanatufanya sisi tuna grow. Ni pale ile unakubali na wewe kama mimi nakubali ule mwanaume sasa, na mimi nakuwa nampatia ile attention back, na mimi namuita hivi hivi na hivi, lakini mtu tu anakuja kusifia and things like that, I don't think there's anything bad about it. And that's why mimi na yeye tunaelewana na mpaka watu tumekaa mpaka 5 years kwenye dating, kwa sababu yeye anaelewa kazi yangu na mimi naelewa kazi yake and stuff.
Muda mrefu sana.
Ile watu kusema yeye akiona kama mimi naitwa, "Oh Maggie, that's hot," or "That's beautiful," or na anaitwa, "Oh, you're so handsome" and stuff, so kitu ambacho kinanifanya hivyo, because naelewa na mimi naitwa hivyo, ni kama tunaelewana kwa hiyo njia ya naweza nikasema for the whole entire relationship hatujawahi kusema eti tugombane kwa sababu ya mashabiki ama yeye aniseme kwa sababu ameona mwanaume amenisifia or anything. No, that's never happened.
Okay. Sawa, mimi naamini sisi wote ni Waafrika na kuna zile mila zetu zile za kupendelea sana mavazi nini, mitoko yenu, naamini hicho.
Yeah.
Nataka nijue comment ambazo wago unazipata hasa kwenye mavazi, lakini pia mitoko na wewe na mume wako. Nafikiri kwenu labda sio tatizo sana, kwa sababu mara nyingi naonaga picha zako za hivyo waga mko na mume wako, naamini kile kitu waga mnakiridhia nyinyi wote wawili.
Yeah.
Nataka nijue sasa comment za watu waga unazichukuliaje?
Me, I don't care what people say. Like, to be honest, kwa sababu mimi nilikuwa mimi before even the people, na ukishajiweka kwenye jamii and stuff like that, you have to accept every comment that you get. Kuna wale watakupenda, kuna wengine watakuchamba, kuna wengine watakuchukia, and so you just have to be, I don't care type of thing. As long as you are okay with yourself and your husband or your man is okay with it, that's all you need. Yani, that's all you need. Maneno maneno ya watu wengine, it doesn't go into my ears. Kama yeye watu anasema, "You know what, sijapenda hii nguo," hapo ndo nasikia, lakini sio mtu tu out of nowhere anakuja kuniambia like, "Ah, I don't know, sijui she looks like a slut or malaya, whatever they call it." It doesn't go into my head. Yeah, mimi navaa kwa sasa hivi ni kufurahisha mme wangu and that's about it. I don't care about anybody else. Nitukane, do whatever you want to say, utajijua mwenyewe. Yeah.
Okay.
Sawa, mimi nataka nijue kwenye mavazi yako, labda ukienda sokoni, unaendaga na mume wako na yeye pia anakusaidia kuchagua nguo?
Oh yes. Naweza nikasema watu don't know this. My fashion stylist, number one designer ni yeye Martin Classic. Mkiona navaa yani nguo yoyote, ikiwa kwenye event, ikiwa kwenye maperformance zangu zote, since nimekuwa naye kwenye mahusiano, ni yeye ndio anazichagua. Yeah.
Kwa hiyo watu waseme wanavyotaka, lakini unadili na mume wako.
Yeah, nadili na mume wangu tu, that's it.
Sawa, mimi nataka nijue, mimi nataka turudi kwenye mziki pia kuhusiana na wasanii wa kike. Una kitu gani labda cha kuwaambia ili mje kwa wingi mlipeleke ili gurudumu mbele?
Kwanza naweza nikasema mziki kama msanii wa kike is not easy. I had to fight mpaka kuwa na jina ambayo niko nayo kwa sasa. Because niliingia at that time gisi when I was an artist, I think niliingia nilikuta kama kulikuwa umoja at that time. Her name was Princess Debbie and stuff. I don't know, sijui kama unamkumbuka. And at that time it was very hard. Yani tulikuwa tunawekwa na wanaume. Kuna muda hata The Festa walinigombanisha mimi best artist of the year, unakuta ni jina langu mwanamke mmoja wananiweka na wanaume kibao, nikasema this is not fair.
No. Wanaume wote.
Kwa sababu at that time haukukua.
Maana jina kama una upweke.
Yeah, yani at that time yani haukukua. Like there's other things that I had to fight for myself. Yani kuapprove kwa sababu watu ambao walikuwa wanashikilia hii kusupport industry ni walikuwa wanaume. So alikuwa yani for me it was hard for me yani kujipush na kuonesha kwamba like na mimi like naweza, wasinichukulie poa kwa sababu si ni dem tu hivi na hivi anajifanisha, kwa sababu for me music is something that's in my heart and stuff, and na ndio maana nilipata ile nguvu ya kupush and push kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani. Na siwezi kuongelea kuhusu wanawake wengine, but I feel like changamoto kubwa when it comes to being a female artist, of course, is like they don't take you serious. Watu hawatakuchukulia serious, na kuna hao wenzetu wanaume ambao wanasimamia vitu hivi, vitu kama hivi hawachukuliagi wanawake serious. Unakuta wanaangalia sana yani unaniliwa mwanamke, kabla hajakusaidia mara anaanza kutongoza, you know what I mean? Sasa wanawake wanaonaga hivyo, yeah, you know what I mean?
Anawachana na wakata.
Yeah, I don't, kwa sababu kwenye naenda nisaidie hivyo, lakini mimi nilipata bahati nzuri sana, nilikutana watu ambao walinishika mkono na hakuna mmoja ambaye ameshawahi kunitongoza ama kuniambia sijui mambo ya kunitongoza, walinishika mkono. Hapo naongelea kwa watu kama Dems Bushiri, kwa watu kama Mkali Johnny, kwa watu kama Mr. Digeti, yani hao wote ni wanaume ambao nilifanya nao kazi wakaona talent yangu mbele na wakaamua kunipush, and it's a blessing, I have to say. But kwa wanawake, I feel like that's the biggest issue. Ni it's really hard. We have to like fight. Na kingine watu wanafanya mziki labda kujulikana au kupata ule ufamous na hawafanyi kwa sababu wanapenda. And mziki is very hard. You have to spend money. Na kama wewe una spend kwa sababu unapenda kujulikana na ukija kuona kweli ndo mziki hivi, ni pay thousands of dollars for music video, nifanye hivi tena mwisho unajua zile hela zitarudi, inakatisha watu tamaa, sema I'm done with this. Ndio maana, yeah, that's what I have to say.
Okay. Sawa, mimi nataka turudi kwenye Dafesta pia. Na Dafesta nafikiri wewe unakuwaga unahusishwa kwenye Dafesta na mume wako before alikuwepo pia kwenye Dafesta, lakini kukatokea changamoto fulani, akawa ashiriki tena kwenye Dafesta.
Yes.
Mimi nataka nijue labda tu unamshauri mume wako kwa ajili ya kurudi kwenye Dafesta au kuongea na watu wa Dafesta kuhusiana na mume wako.
No, kwa sababu hiyo sio issue yangu. That's between them. Mimi nadili na Dafesta kama mimi na yeye anadili na Dafesta kama yeye. Siwezi nikamuingilia kwa sababu I'm not his manager. I'm not his agent. I'm not his label.
Lakini wewe si mke wake, unaweza kumshauri chochote.
Mimi ni mke wangu. Kwa sababu mimi ni mke wake ndio. I mean, yeah, I'm his wife, I get that. But when it comes to situation, kwa sababu mimi naweza nikakuwa na utofauti na mtu and stuff, lakini ukishaona mtu kama anasimamia na msimamo wake, you respect that. Of course unaweza ukasema moja mbili tatu, lakini kama bado ana msimamo wake, kama jinsi walikutana wakaelewana, mimi sikuwepo tena, watakutana wataelewana hivyo ni hivyo. Yeah, kwa njia ya music sometimes ikiingia like decision making, kama mimi nitafanya collaboration na nani ama ni ongee na nani, hatukwagi tunaingiliana hiyo ya kusema we fanya kazi na huyu ama we, no, we don't.
Hata kushauriana waga mshauriani kuhusu muziki.
We can. Naweza nikasema, you know what, fikiria this year, the first even, oh my gosh.
Yes, ndo nataka nijue, ndo nataka nijue, ndo nataka nijue.
We can in a while, like we don't force each other, you know what I mean? Naweza nikamwambia, oh, leo naenda, I'm going to the kama ile ya mwaka jana, sio mwaka jana, ile nyingine, ile mwaka ambao nika win best female artist 2022 and stuff.
2020, 2022.
Tulikuwa tupo pamoja. Nikamwambia, "Hey, you wanna go?" He's like, "No, at this time now, you can go ahead and go." I'm like, "You can come in some now, you know." Mimi nikaenda, yeye akabaki, it's okay, na bado yeye alinisupport kwa ile tunzo ambayo niliyopata hivyo, yeah.
Hajawahi kukushawishi labda na wewe uachane na hayo mambo?
No, of course, absolutely not. Absolutely not. Yani, yeah, absolutely.
Kweli?
Yani narapia Mungu wangu, absolutely not. Kwa sababu anajua, the type of connection, I mean, the type of relationship I have with Dafesta, na yeye ana relationship yake na Dafesta. Dafesta hawajanikwaza mimi, ama yeye hawajaingia kwenye beef na mimi, so kwa nini nichukie Dafesta? Yeah, so.
Sawa. Dafesta inatuletea hosti ambaye ni Hamisa Mobetto.
My good friend.
Oe.
Yeah. Yeah.
Una kitu gani ambacho unaweza ukasema labda kuhusiana na Dafesta, kwa sababu najua wameanza kwenda kwenye level zingine, kumleta Hamisa Mobetto hapa sio kitu kidogo.
No, that's congratulations to them, kutumika na watu mbalimbali, bring different attraction. That's big up sana. So I have nothing but big up to them. Now I'll continue kufanya vitu vingine vizuri zaidi. Yeah.
Sawa bwana, mimi nafikiri tumeongea mengi na Maggie Bushiri hapa kwenye Moz Public TV, lakini kitu kizuri tu ambacho naweza nikakuambia uachie mashabiki zako ni ile ahadi yako ya kurudi.
Yeah.
Kama umeshakuwa na date labda ambazo umeshazipangilia kuhusiana na kurudi kwako, unaweza ukaongea nao wajuze ili wakusubiri kwa hamu kabisa.
Yeah, I am. Let me look into the camera. Maybe I should take off my glasses. Ili wanione kama I'm very serious. So, yeah, I am definitely come back. I'm coming back. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria, Mike is never gonna come back. Sijui nilikuwa napata DM nyingi sana like, "Man, come back, rudi, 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 rudi and stuff." I am coming back. Huu mwaka utaisha na mimi sijarudi na ngoma, so nyie mkae tayari to welcome my new project, and also Maxi Fashion now pia inarudi and stuff. And no, kuzaa au kuolewa haijakataza mtu ndo asifanye mziki ama ndo asifanye kitu ambacho anachokipenda. Of course, I mean, of course it's ni ngumu ukiwa mama and stuff like that, but that doesn't mean you have to stop. You have to, I mean, you have to stop. So I'm coming back, continue supporting me. Na siwezi nikatoa date kwa sababu niko in the process of shooting and recording and stuff. So nikiweka date tayari mtaziona na muendelee kunifuatilia. I am coming back. So that's it.
Okay.
Yeah.
Bana, hivi ndio tunakwenda kulikamilisha. Tulikuwa na Maggie Bushiri hapa kwenye Moz Public TV. Tunashukuru sana kukuwa na wewe na nafikiri muda mwingine tutaongea mengi zaidi, lakini tuna hope urudi.
Thank you. Thank you so much. Yeah, I'm coming back. Don't worry. And thank you for doing the interview. I really appreciate you guys. Thank you.
Alright. Bana, hivi ndio tunakwenda kulisign out. Shukrani sana.
Wrap. All right. Thank you. Whew.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.